Tumeliona hapo, Mungu ametutoa kwenye uumbaji wa mambo mabaya. Mwambie Mungu asante Baba kwa damu yako, na kubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia wote asubuhi ya leo. Umetutoa kwenye uumbaji wa mambo mabaya, na kubariki na kutukuza na kuinua. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe, kwa damu yako. Miracle.
Kizazi cha Mungu na upendo, furaha ya Bwana. Tusimame tuzikomboe hizi pete. Baba, kwa mamlaka ya damu ya Mungu Baba aliyekuja juu ya nchi, Baba yetu na Mungu wetu, tunaleta hizi pete mbele zako Baba yetu na Mungu wetu, tunazikomboa kutoka kwenye uumbaji wa mambo mabaya. Leo hii Baba yetu na Mungu wetu, tunazibadili kuwa ni agano lisilokuwa na mambo mabaya, ni agano la kutoka kwenye mambo mabaya kwa uhalisi wake, kwa damu ya Mungu Baba mwenyewe. Imekuwa. Rudia kiapo hiki sasa. Rudia kiapo hiki, sema: Mungu Baba, mimi Daniel Israel, kizazi cha Mungu, nikiwa mbele za Mungu Baba aliyekuja juu ya nchi, nikiwa mbele za mpaka mafuta, nikiwa mbele za mashahidi wote ambao wako mahali hapa, na Mungu Baba aliyekuja juu ya nchi leo hii, natubu kwa ajili ya majira ambayo nilianza agano bila wewe. Natubu Baba yetu na Mungu wetu kwa ajili ya ufunulio ambao niliwafunua bila kuanza na wewe. Natubu, nisamehe. Leo hii nimeamua kutengeneza agano hili na wewe, kutengeneza mahusiano haya na kutengeneza agano hili kati yangu mimi na wewe Mungu, kwa damu ya Mungu, damu ya msamaha. Leo hii kupitia agano hili Baba yetu na Mungu wetu, leo hii na kupokea wewe upendo, furaha ya Bwana kuwa kanisa wangu wa kudumu hadi umilele, na kuvika pete hii iwe ni ishara ya agano langu mimi na wewe. Imekuwa. Mimi sema mimi upendo, furaha ya Bwana. Leo Baba yetu na Mungu wetu, nikiwa mbele za Mungu Baba aliyekuja juu ya nchi kwa uhalisia, na tubu Baba yetu na Mungu wetu, nisamehe kwa majira ambayo nilianza kuishi na kichwa wangu bila wewe Mungu kuwa shahidi wa agano langu. Leo hii Baba yetu na Mungu wetu, na tubu kwako unisamehe, na leo hii kwa damu ya msamaha narejea kwako, na ninaanza upya agano hili, na leo natengeneza mahusiano yangu kati yangu mimi na wewe Mungu Baba. Na leo Baba yetu na Mungu wetu, na hapa ya kwamba na kupokea wewe Daniel Israel, kizazi cha Mungu, kuwa kichwa wangu wa kudumu hadi umilele, na kuvika pete hii iwe ni ishara ya agano langu mimi na wewe, na ya kwamba sitaangalia vijana wengine wala wanaume wala Imekuwa. Kosi, piga magoti. Asante kwa ajili ya agano hili, asante kwa ajili ya vijana hawa Danieli, Israeli, kizazi cha Mungu na upendo, furaha ya Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, nakushukuru kwa ajili ya agano hili ambalo wewe Mungu Baba umekuja kuliunganisha wewe mwenyewe, likiwa ni agano la kutoka kwenye uumbaji wa mambo mabaya. Asante kwa kuwa uumbaji wa mambo mabaya hautatokea katika agano lao milele. Mungu Baba, unaenda kuwabariki katika baraka zote ulizozikusudia ndani yao, mfalme wa amani. Asante kwa baraka zote zilizofunuliwa kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1 hadi 14. Mtawabariki kwa viwango vya utele, mvua ya baraka isiyoacha kunyesha, isiyokoma itakuwa ndani ya maisha yao. Tawabariki kila wanapotoka na kila wanapoingia. Tabariki wafunuliwa wao Mungu, tawainua kila mahali kwa damu ya Mungu Baba, damu ya msamaha itatenda kazi ndani ya maisha yao milele. Na wainua katika utukufu wako na mapenzi yako hadi milele. Imekuwa. Naenda kuwakabidhi cheti cha kanisa na wataenda kusaini cheti cha serikali.
Wasende mshida na njaa. Kuna matunda, wapatie matunda. Alafu hivi hapa mpelekee nani kuhani Rufaro. Naona kuna makuhani hapa wametoka Ararat. Nimeona asubuhi nikasema hawa makuhani si kuna nini, kumbe ninavyowaona wanataka kujikabidhi kwa Mungu Baba. Wape nafasi. Nusu dakika, nusu dakika.
Shika neno wenye neema kubwa ya kutisha. Kwa jina naitwa Amani Abel Nyalesi, katika ule mkoa wa Ararati, kituo cha matoleo ya toba katika mji ambao zamani uliitwa Himo. Asubuhi ya leo ninayo furaha kubwa sana ya kumtukuza Mungu Baba kwa ajili ya kusimama mbele yenu. Uumbaji wa mambo mabao umekwisha kuamriwa na Mungu Baba mwenyewe, na kwa hii sadaka nitaikabidhi kwa Mungu Baba amiliki kuanzia sasa hata milele. Kanisa ambaye Mungu Baba amenipa na mkabidhi kwa Mungu Baba amiliki kuanzia sasa hata milele. Familia ambayo pia Mungu Baba amenipa asubuhi ya leo naikabidhi kwa Mungu Baba kwa hii sadaka. Kituo ambacho tunatumika na tunatenda kazi pamoja na Mungu Baba na watakatifu wote walioko kituoni, ninawakabidhi kwa Mungu Baba kwa hii sadaka, amiliki yeye mwenyewe. Imekuwa.
Msiwe na protocol ndefu, mwende moja kwa moja. Sisi huwa tunamaliza na
Kwa jina naitwa Kuhani Unstoppable Zewina Full Grace. Ni kuhani ambaye Mungu amenipa neema kutumika mwenyewe ndani ya mkoa wa Ararati katika wilaya ya Mwanga. Namshukuru Mungu Baba leo kwa neema kubwa najikabidhi mimi kuhani kwa Mungu Baba animiliki yeye mwenyewe. Namkabidhi kanisa aliyenipa, namkabidhi kwa Mungu Baba amiliki yeye mwenyewe. Nakabidhi wafunuliwa alionipa wote awamiliki yeye mwenyewe. Na miliki watakatifu wote anaoongoza mwenyewe awamiliki yeye mwenyewe. Na kabidhi wilaya hii.